Karibu ndugu mtazamaji wa BNH VEO TV. Habari tulizonazo leo ni pamoja na Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda ametoa wito kwa vyuo vikuu kuzingatia ufanyaji wa tafiti zenye tija ili kuchochea na kuleta ushindani katika gunduzi mbalimbali ndani na nje ya nchi. Usiache kusubscribe, kucomment pamoja na kulike kwenye chaneli yetu ya BNH VEO TV. Mimi ni Oliver Musa. Dar es Salaam. Ili kuchochea na kuleta ushindani katika gunduzi mbalimbali, vyuo vikuu nchini vimetakiwa kuzingatia ufanyaji wa tafiti zenye tija, kwani havipimwi kwa wingi wa wanafunzi, ufanyaji wa tafiti zenye kuleta gunduzi. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa baraza jipya la Chuo Kikuu Huria cha Tanzania OUT la mwaka 2023 hadi mwaka 2026 jijini Dodoma, Oktoba 10, 2023, Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia Profesa Adolf Mkenda amesema ni vyema chuo kikuu kiwe chemchemi ya kuvumbua na kutafuta majibu ya matatizo ya wananchi. Profesa Mkenda ameendelea kusema chuo kikuu ni mahali pa kuzalisha wataalamu na wabobezi ambao wakitoka wanakwenda kufanya kazi za kutoa huduma kwa wananchi na kukuza uchumi kupitia sekta mbalimbali. Ameendelea kusema tafiti zinazofanywa na vyuo vyetu ni vyema zikashindanishwa kimataifa ili ziweze kuwa na viwango vya ubora zaidi katika nyanja za kimataifa. Hii itavifanya vyuo vyetu viwe na uwezo wa kufanya kazi na watu wa mataifa mbalimbali duniani. Amesema kuwa hivi karibuni wizara hiyo imetoa tuzo na fedha kwa watafiti ambao wamechapisha matokeo ya tafiti zao katika majarida ya kimataifa kama motisha, lakini pia kuwafanya watafiti wa Tanzania kushindana kimataifa. Akizungumza katika uzinduzi huo, mwenyekiti wa baraza hilo Profesa Joseph Kuzilwa amemhakikishia Profesa Mkenda kuwa baraza lililoteuliwa ni la watu wenye taaluma na ujuzi wa kutosha kuweza kulisongesha mbele gurudumu la chuo hicho. Kuzilwa amesema timu hii ya wajumbe itakuwa ni chachu kubwa katika kuchangia ufanisi wa baraza kwenye kusimamia chuo kwa mujibu wa majukumu yaliyoainishwa katika hati idhini ya chuo cha mwaka 2007, sheria ya vyuo vikuu ya mwaka 2005 na waraka namba 1 ya msajili wa hazina wa mwaka 2023. Kwa upande wake, makamu mkuu wa chuo hicho Profesa Elifas Bisanda amesema baraza hilo limepata fursa ya kupata mafunzo ya siku 3 ambapo wawezeshaji watatoa mada mbalimbali zitakazowawezesha wajumbe kujenga uwezo zaidi ili waweze kufanya kazi na kutimiza wajibu wao vizuri. Profesa Bisanda amesema utendaji wa baraza hili utapimwa na ofisi ya msajili wa hazina kila mwisho wa mwaka. Ndiyo maana tumekaa pamoja ili wajumbe waweze kujua vizuri wajibu wa taratibu na haki ya mamlaka walionayo ili waweze kufanya kazi kwa kukidhi matakwa ya sheria na kanuni zilizopo kuhusu utendaji wa bodi na mabaraza yaliyoko chini ya serikali. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Oliver Musa wa BNH VEO TV.